Mimi naanza kumpatia zawadi ndugu yangu. Kama nilivyojitambulisha awali, mimi ni specialist wa mchele. Kwa hiyo ninamkabidhi ndugu yangu mchele special ambao naamini hujawahi kula. Mchele huu maarufu kwa watu wanaotoka Morogoro Ifakara, unaitwa mchopeko. Mchele huu umetengenezwa kwa teknolojia asili maalum, ambapo mchele mpunga unapokuwa mbichi kabla hujakomaa huvunwa, alafu unachemshwa. Ukishachemshwa unakaushwa kwa jua. Ukishakauka vizuri unakwenda kukobolewa. Ukishakobolewa unapatikanika mchele wenye rangi hii ya njano. Mchele huu sifa yake kubwa, ukiupika unanukia hapa na nyumba zaidi ya 10 nyuma, na utakapoula una harufu maridhawa na ladha ambayo hujawahi kuexperience kabla. Kwa hiyo ninampatia Brother Ndele mchele wa kiasi cha kilo 1 ambapo thamani yake ni ile ladha na harufu atakayokwenda kuexperience. Namtengenezea deni, mkewe atakuwa anauagiza mchele mara kwa mara. Atakapoagizwa nunua kutoka kwangu.
Sasa mimi utoe huu mwili watu sio katangaza umeniandikia
Kiumbe hai.
Ila msingi wa kaza unafika 10,000. Kanunue. Sio kanunue nini brother, chochote, aseme mchopeko. Chochote utakachopenda kununua.
Sawa.
Kumbuka shilingi 10,000.
Shukrani.
Haijatoka kwa hisa hii. Hii ya kwangu. Sawa.
Sawa brother, shukrani. Jazakallah khair.